Bila shaka hii ni Riyadh TV Online ZNZ, na jua unajua, lakini na kujuza zaidi. Ikiwa basi uko katika hali ya majonzi, huzuni na kuhisi kutengwa, kuhisi kupata shida na matatizo, hebu sikiliza kwanza hii alafu rudi katika matatizo yako. Inasemekana mwanamke mmoja alienda kwa Nabii Daud alayhi salam na kumwambia, hivi Mola wako ni muonevu ama muadilifu? Nabii Daud alayhi salam akamwambia yule mwanamama, una nini wewe mwanamke? Mwenyezi Mungu ni mwadilifu, hamdhulumu yoyote. Kisha akamuuliza, ni kipi kilichokukuta mpaka useme maneno hayo? Akasema yule mwanamama, mimi ni mwanamke mjane,nina watoto watatu, wote wakiwa tegemezi juu yng. Baada ya kufariki mume wangu, nilikuwa nina hali ngumu sana ya kimaisha juu ya kuwalea watoto wng. Kwa kuwa sikuwa na hata pesa ya kukidhi mahitaji yng mimi na watoto wng, ikanibidi nichukue kitambaa kimoja cha zamani mno kilichokuwa ndani pamoja na chombo mfano wa sufuria, ili niende nikaviuze sokoni nipate pesa ya kukidhi mahitaji yng pamoja na watoto wng. Nilipokuwa ninaelekea sokoni, ghafla akaja ndege mkubwa akanipokonya kile kitambaa pamoja na kile chombo, akaruka navyo akaniacha mimi nimehuzunika na majonzi tele, nisijue nifanye nini kuhusu hali yng na watoto wng. Wakati mwanamama huyu anaendelea kumpa kisa hiki Nabii Daud, muda huo huo Nabii Daud alayhi salam wakasikia mlango ukigongwa. Nabii Daud alayhi salam akaruhusu kwa wagongao waingie. Mlango ulipofunguliwa walikuwa ni watu 10, wakajitambulisha kuwa ni wafanyabiashara. Wamekuja kwake Nabii Daud alayhi salam wakiwa kila mmoja na dinari 100 ili Nabii Daud alayhi salam awafikishie kwa wahusika wenye matatizo. Nabii Daud alayhi salam hakuacha kuwauliza, akawauliza, ni kipi kilichowafanya muweze kuwahurumia wasiojiweza siku ya leo? Wale wafanyabiashara wakasema, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, sisi tulikuwa tukisafiri katika jahazi, lakini tukiwa katikati ya safari yetu upepo mkali ulivuma na mawimbi yalianza kupiga. Jahazi letu likaingiwa na maji huku likipoteza mwelekeo. Lakini tukiwa katika hali hiyo, mara akaja ndege akiwa amebeba kitambaa na chombo mfano sufuria na kuvidondosha ndani ya jahazi letu. Basi tukachukua kile chombo na kuanza kuyatoa maji ndani ya jahazi, na kile kitambaa tulikitumia kukifunga katika tanga ili jahazi liweze kupata mwelekeo. Baada ya tukio hilo kututokea, tukaweka nadhiri kuwa ikiwa Mwenyezi Mungu atatunusuru na ajali hii, basi kila mmoja wetu atatoa dinari 100. Na hizi ndizo pesa ambazo tulizoweka nadhiri kuwa tuzitoe kwa wenye matatizo. Nabii Daud alayhi salam akamgeukia yule mwanamke na kumwambia, Mwenyezi Mungu anawaruzuku walio nchi kavu na baharini, iweje wewe umuite kuwa ana dhulma? Kisha akampa zile dinari 1000, alimwambia aende akawahudumikie watoto wake. Mafunzo ya kisa hiki: Mwenyezi Mungu bila shaka hakupi tatizo lolote lile isipokuwa linakuwa na kheri ndani yake. Kwani tukitazama mwanamama huyu aliona kunyang'anywa kile alichokuwa anataka kwenda kukiuza ilikuwa kwake ni matatizo na dhiki kubwa, lakini kilichotokea kikaja kuwa ni badili yake. Naamini hata angeenda kuuza vifaa vile alivyotaka kwenda kuviuza, basi asingelipata dinari 1000. Tukumbuke kama ni kupatwa na matatizo, basi angelipata Nabii Yunus aliyekuwa ndani ya tumbo la chewa, lakini kwa kumtegemea Allah na kufahamu kwamba hii ni mitihani, Allah alimnusuru. Kama ni kupatwa na matatizo, basi angelipatwa na Nabii Yusuf alayhi salam. Kaka zake walimtupa ndani ya kisima na kukaa mbali na baba yake miaka mingi, lakini mwisho wa matatizo hayo Nabii Yusuf akawa mfalme wa Misri. Tuwe wavumilivu tukiwa na imani ya kuwa kuna jambo la faraja linakuja baada ya matatizo tunayopitia, kwani Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna ma'al usri yusra, hakika baada ya matatizo, baada ya dhiki huja faraja. Najua unajua, lakini leo kutoka Riyadh TV Online ZNZ tumeona tukujuze zaidi. Bila shaka hii ni Riyadh TV Online ZNZ. Usiache kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele iliyo pembeni ya neno subscribe ili usipitwe na habari yote mpya kutoka hapa Riyadh TV Online ZNZ. Lakini pia usiache kutuandikia comment katika comment section hapo chini kuhusiana na nini ambacho unahisi tunaweza kujifunza zaidi kutokana na kisa hiki.